Mtazamaji wa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta. Naamini kinakupata salama popote unapotazama kule nyumbani au popote unapotazama muda huu. Nao ni washukuru sana wote ambao umeungana pamoja nasi katika mfungo huu wa siku 40, mfungo ambao Mungu tayari ameanza kutumia kuyakarabati na kuyatengeneza maisha ya watu wengi. Hongera wengi ambao umeungana nami katika maombi haya, hautajuta katika kumtafuta Bwana. Kumbuka maandiko yanasema Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa sababu ya muda mfupi nilionao, ndugu mtazamaji, naomba nikuletee shuhuda chache ambazo Mungu amezitenda kupitia vipindi hivi vya Redeemers Hour. Anaandika hapa mtazamaji mmoja anasema, mchungaji, ninamshukuru Mungu kwa somo la leo la kuvuka ng'ambo ya pili. Ulipokuwa ukiomba baada ya neno ukasema unamwombea mtu mwenye matatizo ya miguu ya muda mrefu, ukasema inuka utembee, ukasema pokea uponyaji, na muda huo huo nikapokea uponyaji, nikaanza kutembea bila maumivu, na pia nimekuwa na tatizo la tumbo, vyote kwa mara moja, kwa pamoja nikapokea muujiza. Ninamshukuru Mungu wa huduma hii kupitia Upendo Television. Nimeweza kutembea peke yangu bila msaada baada ya kukaa chini kwa miaka 10. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ni ushuhuda wa kwanza, jina la Bwana libarikiwe. Ushuhuda wa pili anasema, Shalom baba, ninamshukuru Mungu kwa mtumishi wake kwa maombi ya kuvuka ng'ambo ya pili. Jana nilijiungamanisha na ibada ya usiku, nilikuwa sina sadaka, nikasogeza 5,000 kwenye simu nikatoa. Na leo baada ya kutoa, leo nimepokea 110,000. Mungu akubariki. Huenda kwako na utazama unaona ni kiwango kidogo, lakini kwa huyu mtazamaji Mungu amemtendea jambo kubwa. Wakati ninahubiri, kipindi kinapoisha nikasema kama una sadaka unaweza kuiachilia, hakuwa nayo akasogeza, lakini kupitia ile sadaka yake ndogo Mungu akamtendea muujiza wa upaji wa kiungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nao tunaendelea na somo letu ambalo tulianza wiki iliyopita la siku 40 za ukombozi kwa ajili ya kumiliki miliki zako. Na leo kwa sababu ya wengi ambao wanaungana nami katika maombi haya, na hata kama hauko katika maombi, neno hili ama somo hili linakuhusu. Maana katika maombi haya ninakwenda kukufundisha namna ya kuombea watoto wako. Kipindi hiki ni muhimu sana kwamba moja ya nguzo katika maombi yako ni mfungo. Na kuna watu ambao wameteswa kwa sababu ya watoto wao. Na unataka unisikilize kwa makini ninapofundisha namna ya kuombea watoto wako. Hata wewe ambaye uko katika mfungo itakusaidia, maana tayari kwenye kitabu chetu cha maombi ya mfungo wa siku 40 nimeweka maombi ya kuombea watoto wetu. Lakini nataka nikufundishe ni namna gani unaweza kuombea watoto wako. Nakumbuka siku moja katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 14, Yesu alitoka mlimani akiwa kutoka kwenye maombi. Na alipokuwa anashuka kutoka mlimani, anasema, na alipofika mkutano, mtu mmoja akamlilia, akampigia magoti akasema, mstari wa 15, Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Analia kwa sababu ya mtoto wake. Naamini kuna watu wananitazama leo wanalia kwa sababu ya vita wanavyopitia kwa sababu ya watoto wao. Na mstari unaendelea unasema, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Yaani wanafunzi wa Yesu wakashindwa kumponya. Nao tunaendelea kusoma. Anasema Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, anasema kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Anasema nichukuliane nanyi hata lini? Akasema mleteni huku kwangu. Yesu anaagiza huyo mtoto. Mstari unaofuata, Yesu akakemea pepo, naye yule pepo, anasema yule kijana akapona tangu saa ile. Na mstari unaofuata anasema kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mstari unaofuata Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amina amina, mkiwa na imani kiasi cha punje la haradali, mtawaambia mlima huu ondoka, hata uende kule, nao utaondoka, wala hakuna neno lisilowezekana kwenu. Mstari unaofuata akawaambia siri ya kwa nini hawakuweza kulitoa pepo ndani ya yule mtoto. Akasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Kuna vita vya watoto ambavyo bila mzazi kujua siri hii ya kufunga na kuomba, hilo pepo litaendelea kumtesa mwanao. Kinaamini katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kama kuna mtoto yoyote anateseka katika maisha, mtazamaji wangu, ninakuombea leo unaposikiliza kipindi hiki, mkono wa Mungu wenye nguvu usioshindwa ukamfungue mwanao katika jina la Yesu. Anasema namna hii, kuna namna ya vifungo katika maisha ambavyo hauwezi kuvishinda bila kufunga na kuomba. Kuna vita vya watoto. Watoto wanapozaliwa, wengine wanazaliwa na vita vikubwa kwa sababu ya hatima kubwa aliyoibeba. Ndio maana pepo hili lilitaka kumua mtoto huyu kwa kumtupa motoni na kumtupa majini. Wenda unanisikiliza, pepo limemtupa mwanao kwenye ulevi, limemtupa kwenye ukahaba, lakini habari njema ni kwamba kwa neno la Bwana ninatangaza ukombozi wa mwanao katika jina la Yesu. Katika Isaya 58 ule mstari wa 6 anasema, je, saumu niliyoichagua sio namna hii? Anasema kufungua vifungo vya uovu na kulegeza kamba za nira na kuacha huru walionewa, kwamba mvunje kila nira. Na mmoja ya silaha ambayo Mungu ametupa kuvunja nira, kufungua vifungo vya uovu ni kufunga na kuomba. Na kuuliza mzazi mpendwa, ni lini umetenga muda wako kufunga na kuomba kwa ajili ya huyo mtoto? Wanafunzi wa Yesu walishindwa kulitoa lile pepo, maana lile pepo liliwazidi. Maana moja kitu ambacho pia mfungo unatusaidia ni kuiwezesha imani yetu. Roho yako inapokuwa makini, hata unapokuwa makini ni rahisi kuisikia sauti ya Mungu. Na unakosa imani kwa sababu mwili unapokufunika na kutawala, inakuwa ngumu kuisikia sauti ya Mungu, ujue ni kitu gani cha kufanya kutoka katika hayo mateso. Na nitakuonyesha kwa haraka namna ya kuombea watoto wako. Zaburi 127 mstari wa 3 anasema, tazama, wana ndio urithi wa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu. Mstari unaofuata anasema, kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo wana walivyo wana wa ujanani. Mstari unaofuata anasema, heri mtu yule aliyejaza bodo lake hivyo, naam hataona aibu. Anasema wanaposema na adui langoni. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu kujua ya kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana. Watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana, na ni muhimu kujua kuwaombea, maana Biblia imetuambia katika ule mstari wa 4 anasema ni kama mshale mikononi mwa shujaa. Yaani watoto ni mshale, na usipokuwa makini, ule mshale ambao ulikusudiwa kuleta kukusaidia au kukupigania, kwa wazazi wengi umeishia kuangamiza. Anasema ni mshale. Watoto ni silaha, aidha ni silaha mikononi mwa Mungu au ni silaha mikononi mwa shetani.
Na tusipojua kuwakabidhi kwa Bwana, wanaishia kuwa silaha mikononi mwa shetani. Kumbuka kizazi tunachoishi leo. Ukimwachia mtoto wako shetani, yasikupate kama iliyowapata majirani zetu, wakati watoto wanainuka na kuwachoma wenzao ndani ya mabweni. Nisikilize kwa makini. Hadi umemkabidhi mtoto wako mikononi mwa Bwana, anasema ni kama mishale mikononi mwa shujaa. Mungu ni shujaa wa matengenezo. Mungu ni shujaa katika vita vya maisha. Na mwanao akiwa mikononi mwa shujaa, hakuna adui ataweza kusimama mbele yake, hata kosea mlengo katika maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na ili umwombee mtoto wako, kuna hatua ya mambo ambayo ningependa uyajue. Hata tunapoendelea katika mfungo huu, ujue ni namna gani, hatua gani unazihitaji kuwaombea watoto wako. Cha kwanza ni kufanya maamuzi ya kutenga muda wa kuwaombea watoto. Lazima utenge muda wa kuwaombea watoto. Hawaombei tu randomly. Lazima utenge muda mzuri wa kuwaombea watoto wako. Kwa nini? Ukisoma katika hiyo Zaburi 127 ule mstari wa kwanza, anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengaye wafanya kazi bure. Mtu wa Mungu, unaweza kutaabika kulea hao watoto, kumbe kazi yako ni bure, kwa sababu adui ameyakamata maisha yao. Lazima utenge muda ili kazi yako isiwe bure kama mzazi. Kuna wazazi wametaabika, wametoka kwenda kutafuta kwa ajili ya watoto, lakini waliokwenda kuwatafutia wameishia kuwa bure, maana waliwatafutia wakiwa tayari mikononi mwa adui. Ni muhimu mtu wa Mungu kae chini na uandike mambo ambayo unapaswa kuwaombea watoto wako. Nitakusaidia wakati huu ujue ni mambo gani unapaswa kuwaombea watoto wako ili wasiwe wahanga mikononi mwa shetani. Maombi yana uwezo wa kuichunga hatima ya mtoto wako ili baadaye, kama Biblia inavyotuambia, wakati wako wa uzee wale watoto watasimama kwenye malango na wewe utaweza kusema na maadui zako malangoni, maana utakuwa na watu wa kukusaidia. Namba mbili, unafanya nini? Ni lazima uorodheshe mambo ambayo unapaswa kuwaombea. Lazima ujue unapoanza kuombea watoto ni mambo gani unahitaji kuwaombea watoto. Na unisikilize ndugu mtazamaji, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 13 hadi wa 17, anaongea kuhusu huyu mwanamke ambaye Biblia inasema alimzaa. Anasema na joka yule, mstari wa 13, alipoona kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Na kabla tujaendelea, angalia mstari wa 5. Kwa nini amuudhi huyu mwanamke? Mstari wa 5 anasema, naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Anasema na mtoto akanyakuliwa hata kwa Mungu katika kiti cha enzi. Na unisikilize, kuna wazazi leo ambao wana vita katika maisha, vita katika uchumi, vita katika afya, na vita hivyo ni kwa sababu ya hatima ya mtoto wako. Huyu joka, ukisoma mstari ule wa 13 na 14, sasa tuangalie 14, anasema hivi: mwanamke yule akapewa mbawa ya tai kubwa ili aruke aende mbali nyikani hata mahali hapo. Anasema hapa atakapolishwa katika nyakati na nyakati nusu, wakati mbali na huyo joka. Mstari unaofuata anasema nyoka katoa katika kinywa chake nyuma ya huyu mwanamke maji kama mto, akamfanya kuchukuliwa na mto ule. Mstari unaofuata anasema nchi ikamsaidia mwanamke, anasema ikafunua kinywa chake ikameza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Mstari unaofuata anasema nyoka kakasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. So unaona vita ambao wazazi wanavyo na vita ambavyo watoto wanavyo ni kwa sababu ya watoto. Unaweza kuwa unalea mtoto ambaye atakuwa mwokozi wa kizazi hiki, na adui akijua huyu mtoto atakuwa mwokozi, lazima atakuwa na vita vikubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ni muhimu sana ujue kama mzazi vitu ambavyo unapaswa kujua kuombea watoto wako.
Nina mambo machache ambayo nataka nikuonyeshe kuwaombea watoto wako kama mzazi, hasa nyinyi ambao mpo katika maombi haya tunayoendelea nayo. Cha kwanza ni kuombea usafi au utakatifu wa huyo mtoto. Nisikilize mtu wa Mungu, watoto wakiachiwa shetani wanaweza kuwa waovu. Adui akipanda uovu katika moyo wa mwanadamu, inamchukua Mungu kumwokoa yule mtoto. Ni muhimu mtu wa Mungu uombee usafi na maisha ya utakatifu. Moja ya kitu ambacho lazima umwombee mtoto wako ni Mungu autairi moyo wake. Kuna kitu ambacho Biblia inatuambia katika Zaburi 38 mstari wa 11, kuomba kwamba Mungu awatairi mioyo watoto hawa waweze kumcha Mungu. Nisikilize, inachukua Mungu kumfundisha mtoto wako kumcha. Anasema, njooni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Hofu ya Mungu ni elimu ambayo Mungu tu anaweza kuwafundisha watoto wetu. Hamna namna unaweza kumdhibiti mtoto wako ikiwa shetani amepanda moyo wa uovu ndani ya yule mtoto. Na kumbuka, kwa nini waishi maisha matakatifu? Kwa nini uombe Mungu akawezesha watoto wako kuishi maisha masafi? Maandiko anasema haki huinua taifa. Katika Mithali 14:34, haki huinua taifa. Mtoto wako hawezi kuwa chini wakati anatembea katika haki. Na anasema katika Mithali 4:18, anasema njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Mtoto wako hawezi kutembea katika haki na awe wa kawaida. Ni muhimu kumwombea mwanao aishi maisha matakatifu, aishi maisha masafi, maana duniani kuna uovu mwingi. Namba 2, ombea mahusiano ya mwanao. Ombea mahusiano ya mwanao. Mahusiano ya kwanza, omba Mungu awe na mahusiano na mwanao, yaani mwanao awe mahusiano mazuri na Mungu. Omba kuhusiana na marafiki wanaotembea na watoto wako. Katika Mithali 13:20, enenda pamoja na mwenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Watoto wengi wameumia kwa sababu adui amewaunganisha na marafiki ambao sio. Kumbuka, marafiki ni kama udongo. Marafiki ni kama udongo, na mbegu ikianguka kwenye udongo mbaya, haijalishi uwezo wa ile mbegu, inaweza kuharibiwa na udongo. Anasema katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, Zaburi anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaa. Mstari wa pili anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila litendalo litafanikiwa. Naamini hii ni ndoto ya kila mzazi, ya kwamba mtoto wako afanikiwe katika kila litendalo, lakini inaamliwa ni nani anayetembea na mtoto wako. Na unaomba leo, wengine mna watoto wadogo, lakini usipumbazike na udogo wa mwanao, maana kesho atakwenda kuoa. Kama anakwenda kuoa, ataolewa kwa nani? Atamuoa nani? Ni wakati wa kuombea ndoa yake hata kabla muda wake haujafika. Namba 3, tuombee ulinzi wa watoto wetu. Tuombee ulinzi wa watoto wetu. Nisikilize, dunia ni mahali hatari katika vizazi hivi tunavyoishi. Katika Zaburi 74 mstari wa 20, ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Mtu wa Mungu, kuna makao ya ukatili duniani, na usipomwombea mtoto wako anapotoka nje, anapotembea, haujui hata kule shuleni. Nataka ujue kuna watoto wametumwa shuleni, sio wote kusoma. Kuzimu imeachilia watoto kwenye yale mashule. Mission yao ni kuvuna hao watoto wenye haki ili kuharibu kabla hawajatimiza kile ambacho Mungu amekusudia. Kuna watu watoto wao wameenda mashuleni, wamerudi wameharibiwa, wamerudi wamechafuliwa. Kwa nini? Adui aliwapata kule shuleni. Ni muhimu mtu wa Mungu tuombee ulinzi wa watoto wetu dhidi ya magonjwa, dhidi ya maroho za familia ambazo zinalenga kuharibu hatima za watoto wetu. Na muda hautoshi, Katika maombi haya, wale ambao tunaendelea kuendelea katika maombi, hakikisha umepata kitabu hiki. Nimeorodhesha mistari na maombi kwa ajili ya watoto. Wengi hawajui kuombea kwa sababu hawajui maandiko ya kuwatumia kuombea watoto. Na unisikilize, wiki ijayo nitaendelea na somo hili la watoto, and then tutakwenda kwenye somo lingine ambalo Roho Mtakatifu ameliweka ndani yangu kwa ajili ya mfungo huu. Lakini kabla asijamaliza, ningependa kuchukua muda mfupi niweze kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Kuna mambo muhimu ambayo tunapaswa kuomba kwa ajili ya watoto. Anasema katika Ezra sura ya 8 mstari wa 21, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu. Kumbuka, moja ya kitu ambacho tunaomba katika mfungo ni kutafuta njia iliyonyooka kwa ajili ya watoto wetu. Ninaombea kila mzazi anayenitazama, Mungu atie mzigo. Unaweza kuwa unahangaika kutafuta fedha ili kumsaidia huyu mtoto, lakini yule unayerudi kumsaidia tayari adui akiwa naye mkononi, kutafuta kwako kutakuwa bure. Anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengayo wafanya kazi bure. Anasema ni kazi bure kuamka asubuhi kwenda kufanya kazi and then kurejea tena kula chakula cha taabu. Wazazi wengi wameumia kwa sababu hawakujua siri hii ya kuwaombea watoto wao. Nataka nimalize kwa kumwombea kila mtoto katika jina la Yesu. Kama unaweza kuniandikia jina tu la mwanao kwenye SMS. Lakini pia ningependa kuwatia moyo wote ambao mpo kwenye mfungo, hakikisha unanitumia WhatsApp jina lako na mahali unakotoka, ili ukaweze kupata kile kitabu cha Fimbo ya Mwongozo, kitakusaidia. Utapata kile kitabu kwenye linki yangu ili kikakusaidia. Na wale ambao mko kwenye mfungo, please tumia social media yangu ili upate maelekezo ya kila siku ya mfungo, kwa sababu tunakutana tu mara moja kwenye Upendo Television, lakini maombi yanaendelea kila siku, ili upate mwongozo wa haya maombi yanayoendelea. Naombea watoto wetu wote, niandikie jina la watoto wako, na unaponiandikia tunamweka kwenye madhabahu ya maombi yanayoendelea. Wewe mtoto ambaye adui amekukamata, tunatangaza kufunguliwa kwako. Petro aliombewa akiwa gerezani na malaika wakatumwa wakamfungua Petro kutoka gerezani. Tunapoendelea na haya maombi ya siku 40, tunatangaza kwa kila mtoto ambaye jina lake limefika kwenye madhabahu. Wewe hakikisha jina la mtoto limefika kwenye madhabahu kwa SMS au WhatsApp yako, ili huyu mtoto aweze kuombewa. Na kabla siku 40 hazijaisha, tunatangaza Petro, unatoka kwenye hilo gereza la ulevi, unatoka kwenye hilo gereza la uchawi, unatoka kwenye ile gereza ambalo adui amekuweka ndani, katika jina la Yesu. Baba, ninainua sauti yangu kuwaombea watazamaji wangu. Wengi wana machozi kwa sababu ya watoto wao. Baba, ninawainua nikitumia madhabahu haya ya mfungo wa siku 40, nikitangaza e Baba, kila mtoto aliyefungwa, kila mtoto anayetesa wazazi wake, kila mtoto aliyeshindikana, inuka e Baba kwa nyundo ya neno lako na kwa upako wa Roho Mtakatifu, uwafungue hawa watoto wote walioachiliwa majina yao. Ninawataja kwa majina yao na ninatangaza ukombozi wao. Watoto wetu watafundishwa na Bwana, amani ya watoto wetu itakuwa tele katika jina la Yesu. Inuka uweke ulinzi mkubwa juu ya watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa na maagano ya ukoo, tunatangaza kupitia mfungo huu wa ukombozi, tunatangaza ukombozi wa watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Mzazi unayenitazama, ungependa kushiriki katika maombi haya, muda haujaisha bado. Unaweza kujiunga kupitia WhatsApp hiyo, nipe jina lako na mahali unapotoka. Unaweza kuungana nasi tunapoendelea na maombi mbalimbali. Ukiingia kwenye social media zangu utaona namna Tumekwenda, unaweza kuzipitia ukaona kuanzia siku ya kwanza namna safari inaendelea, na hakika utabarikiwa. Ukiona Emanuel Simiyu Facebook utaona namna maombi yanaendelea. Please hakikisha ya kwamba unashiriki katika haya maombi ili neema hii ambayo Mungu ameiachilia kwa majira haya, hatujui tutapataje majira kama haya tena, yakaweza kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Hakikisha unapata kile kitabu kwa WhatsApp, unaweza kupata link ili kikakusaidie katika kipindi hiki. Nimejua ya kwamba watu wanatufuatilia kutoka kila mahali ambapo Upendo Television ilipo. So hakikisha umepata mwongozo wa haya maombi ili usiwachwe nyuma na kile kinachoendelea katika jina la Yesu. Nimalize kwa kuombea wale ambao wangependa kumpa Yesu maisha yao siku ya leo. Wewe haujaokoka, nyosha mkono wako nikuombee. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Mungu akubariki wewe ambaye umempa Yesu maisha yako. Hebu nitumie jina lako kwenye SMS mahali unakotoka ili niendelee kukuombea. Na please, Jumapili hii tafuta kanisa lilo karibu na wewe, jiunge nao ili kaweze kwa sehemu ya kundi la Bwana. Hapo ndipo tunapoandaliwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki na akutende mema. Nimalize kwa kuombea wote ambao wanaachilia sadaka zao. Hata unaweza kujiunganisha na madhabahu haya kwa sadaka, kwa namna ambayo Mungu anatenda. Unaweza kujiunganisha na neema hii inayotenda kazi katika mlima huu wa siku 40, na Mungu atakukumbuka na wewe katika jina la Yesu. Kwa njia ya sadaka Mungu akakufikie kama alivyomkumbuka dada huyu aliyesogeza, na Mungu akamkumbuka kumgeuzia uteka wake kiuchumi. Ninaombea sadaka hizi leo, Bwana uzitakabali, uzibariki na uzitumie kuwabariki watu wako, hata wale ambao Yesu kwa njia ya sadaka hii wana kilio cha watoto. Ninatangaza kwa sadaka hii, Bwana inuka tena uitumie sadaka hii kugonga kichwa cha joka huyu anayetesa hatima ya watoto hawa katika jina la Yesu. Sadaka yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki, akutende mema. Sadaka yako imepokelewa kwa jina la Yesu Kristo. Nimalize kwa kutangaza uponyaji kwa mgonjwa yote unanisikiliza. Ninatangaza uponyaji. Unaumwa mwili wako, ninasikia mtu anateswa na kifua, pokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Sikio la kulia limekutesa kwa muda mrefu, haya, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Unalia kwa sababu ya vita vya ndoa, umelia kwa muda mrefu, ninatangaza amani kwenye hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka. Wewe ambaye umetafuta kazi kwa muda mrefu bila mafanikio, pokea kazi katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Ninaamini watazamaji wangu kupitia huu mlima wa siku 40, ninawaombea kwamba Mungu awape haja mioyo yenu. Wengi, hata wengine hampo katika mfungo, lakini umekuwa mdau wa kipindi cha Redeemer's Hour. Maombi yangu yana wewe. Ninaamini ya kwamba Mungu atatumia kipindi hiki kuleta baraka na neema kubwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Kumbuka tunakuombea na timu yangu katika madhabahu haya tunakuombea, na neema hii ambayo tunamwagiza Bwana itakufikia mahali ulipo katika jina la Yesu. Hadi wiki ijayo tukutane mlimani, tukutane kwenye malindo yetu ya kila siku katika mfungo huu unaoendelea kupitia Emanuel Simiyu kwenye Facebook ama YouTube. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Ni mchungaji wako Emanuel Simiyu Muchuta. Hakikisha jina la mwanao limefika madhabahuni. Mungu akubariki. Amen.